Amen.
Amina.
Acts chapter 9.
Matendo ya Mitume sura ya 9.
I want you to preach something today.
Nataka kuhubiri jambo leo.
Listen to me very careful.
Nisikilize kwa makini.
Hallelujah.
Hallelujah.
Biblia kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9.
On the book of Acts chapter 9,
Nataka nisome kidogo hapo, nitakuwa na dakika chache za kuhubiri,
I want to read it and I will be having a few minutes to preach,
kwa sababu ninayo furaha kwa ushindi Mungu anaozidi kutupa.
because I'm very happy for the victory God is giving us.
Biblia inasema kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9
The Bible says in the book of Acts chapter 9 from the verse 1.
kuanzia mstari wa kwanza, Bible inasema, lakini Sauli akizidi kutisha na kuwaza kuwaua wanafunzi wa Bwana, akamwendea kuhani mkuu, akataka ampe barua za kwenda Dameski zilizoandikwa kwa masinagogi, ili akiona watu wa njia hii waume kwa wake awafunge na kuwaleta Yerusalemu. Hata alipokuwa akisafiri ikawa anakaribia Dameski, ghafla ikamwangaza kote kote nuru kutoka mbinguni. Akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Akasema, u nani wewe Bwana? Naye akasema, mimi ndimi Yesu unayeniudhi wewe. Lakini simama uingie mjini, nawe utawaambia yakupasayo kutenda. Na wale watu waliosafiri pamoja naye wakasimama kimya, wakisikia sauti wasione mtu. Sauli akainuka katika nchi, na macho yake yalipofumbuka kuona kitu, wakamshika mkono wakamleta mpaka Dameski. Akawa siku tatu haoni, hali wala hanywi. Basi palikuwa Dameski mwanafunzi jina lake Anania. Bwana akamwambia katika maono, Anania. Akasema, mimi hapa Bwana. Bwana akamwambia, simama, enenda zako katika njia iitwayo Nyofu, ukaulize katika nyumba ya Yuda mtu aitwaye Sauli wa Tarso, maana angalia anaomba. Naye amemwona mtu jina lake Anania akiingia na kumwekea mikono juu yake apate kuona tena. Lakini Anania akajibu, Bwana, nimesikia habari za mtu huyu kwa watu wengi, mabaya mengi aliyowatenda watakatifu wako Yerusalemu. Hata hapa ana amri tokayo kwa wakuu wa makuhani awafunge wote wakuitiao jina lako. Lakini Bwana akamwambia, nenda tu, kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu, alichukua jina langu mbele ya mataifa na wafalme na wana wa Israeli. Maana nitamwonyesha yalivyo mengi atakayopasa kuteswa kwa ajili ya jina langu. Anania akaenda zake, akaingia mle nyumbani akamwekea mikono akisema, ndugu Sauli, Bwana amenituma, Yesu yeye aliyekutokea katika njia uliyoijia, upate kuona tena, ukajazwe Roho Takatifu. Mara vikaanguka machoni pake vitu kama magamba, akapata kuona, akasimama, akabatizwa, akala chakula na kupata nguvu. Kila mtu aseme amen.
Amen.
Mstari wa 20 na 21 namalizia. Mara akamhubiri Yesu katika masinagogi kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Mstari wa 21 ndipo kuna pointi yangu, Biblia inasema wote waliosikia wakashangaa, wakasema, sio huyu aliyewaharibu waliolitia jina ili yuko Yerusalemu? Na hapa alikuwa amekuja kwa kusudi hilo, awafunge na kuwapeleka kwa wakuu wa makuhani. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Bless the Lord.
Nataka nikuletee ujumbe unaosema
I want to bring you a lesson which says
Mungu anabadilisha historia.
God can change a history.
Yesu tunayemwamini ni mbadilisha historia.
Jesus, who believe us, we believe, changes history.
Na wakati tunapoendelea na ujumbe huu, watu watabadilishwa historia zao.
So as there are people who are their history are going to change.
Tunapozungumza historia, maana yake ni mambo unayopitia, maana yake ni mambo yaliyopita.
When we talk about history, it means there are things which are past in your life.
Hakuna historia bila ya jambo lililopita.
There is no history without a thing in the past.
Maana yake kuna sehemu umetoka mpaka hapo ulipo.
It means there is somewhere you came from until here you are.
Hiyo ndio historia.
That's a history.
Kila mtu ana historia yake.
Everybody has his own history.
Kila mtu familia yake na historia yake.
Everybody has in the family has his own history.
Kila mtu kuna mambo anapitia.
Everybody has something he's passing through.
Lakini ninachotaka nikwambie, Yesu ninayemhubiri ana nguvu na uwezo wa kuibadilisha historia yako ikasoma ambavyo wengine wasingetegemea.
But what I want to tell you, Jesus that I preach has power and ability to change your history, to read as others are not reading.
Nataka maombi tutakayofanya leo yabadilishe Badilisha historia yako, yabadilisha historia yako.
I want prayers which you are doing Today, to change your history. To change your history.
Kama unaamini sema amen.
If you believe, say amen.
Kama historia yako unataka ibadilike sema amen.
If you want your history to be changed, say amen.
Biblia inaeleza kwa habari za Sauli ambaye leo tunamuita Paulo.
The Bible talks about Saul, that today we are calling him Paul.
Paulo alikuwa ni mtu msomi.
Paul was a man.
Paulo alikuwa amesoma habari za Torati.
He was educated about the law.
Alikuwa amesoma habari za Torati. Torati alikuwa anaielewa vizuri.
He knew well about Torah.
Lakini nataka nikwambie, huyu Paulo alikuwa ni muuaji.
But I want to tell you, the same Paul was a killer.
Paulo alikuwa hataki kanisa.
He did not want the church.
Paulo alikuwa hataki kuona watu wanaabudu.
He did not want the people seeing people worshiping.
Alipokuwa anaona watu wanaabudu alikuwa anaenda kuua.
When he saw people worshiping God, he was going to kill them.
Lakini siku moja Biblia inasema wakati ameandikiwa barua aende Dameski
But one day the Bible says, when he had a letter for him to go to Damascus,
ili aende kulitesa kanisa la Bwana, Biblia inasema ya kwamba wakati akiwa njiani anaelekea Dameski, Biblia inasema nuru ikatoka mbinguni, akasikia kitu kama kimemgusa macho.
to torment the church of God, the Bible says, when he was in the Lord, going to Damascus, the Bible says, the light came from heaven. He heard something touching his eyes.
Kilipomgusa macho, anakuja kufumbua macho, akawa haoni.
When it touched his eyes, when he opened his eyes, he did not see.
Lakini ikasikika sauti kutoka mbinguni ikisema, Paulo, Paulo, Sauli, Sauli, mbona unaniuzi?
He heard a voice from heaven. He said, Saul, Saul, why are you
Kwa nini unajihusisha na haya mambo?
doing bad things?
Nataka nikwambie, kila mtu aliyeko mahali hapa, Mungu ana mpango na wewe.
I want to tell you, everybody who is here, God has a plan for you.
Haijalishi nini unafanya, haijalishi mangapi umemkosea Bwana, lakini ana mpango na wewe.
It doesn't matter what you are doing. It doesn't matter how many things you mess up with God. But He has a plan for you.
Sauli aliua, Sauli alisambaratisha kanisa, lakini Bwana alikuwa anampenda.
Saul killed. Saul separated the church. But God loved him.
Unapotenda mabaya, Bwana anasikitika, Yesu anasikitika, lakini hatakuacha.
When you do bad things, God is not happy. Jesus is not happy. But He will not leave you.
Na ndio maana amenituma mchana wa leo.
That's why He has sent me. But He still have a plan for you.
Bado ana mpango na wewe, hata kama wanadamu wamekukatia tamaa, hata kama familia imekukatia tamaa, ila Mungu wa mbinguni ana mpango na wewe.
Even though people are giving, even though the family gives up on you, but God in heaven has a plan for you.
Wako watu waliomtazama Sauli kama muuaji, lakini Bwana alimtazama kama mtume.
There are people so as a killer, but God saw him as a priest.
Wako watu wanaokutazama kama maskini leo, wanaotazama utukufu ndani yako.
People see glory in you.
Kuna watu wanasema utakufa, lakini niko mahali hapa nikwambie utaishi kwa jina la Yesu.
There are people say you will die. But I'm here to tell you that
Nitangaza kwamba utaishi kwa jina la Yesu.
I am here to declare that you live in Jesus' name.
Kama kuna watu wanakulaani leo, mimi nakubariki kwa jina la Yesu aliye hai.
People are cursing you away.
Sauli akatenda mabaya, lakini Bwana mpango wake haukuondoka.
So did bad things for God. But the plan of God, I want to tell you, as far as God has called me,
Kanikwambie, maadamu Mungu ameniita, Mungu amenipika, akanichuja, akanipitisha, yeyote atakayenyenyekea mbele za Bwana lazima historia yake itabadilika kwa jina la Yesu.
God has put me through. Who will be humble before God? His history might change in Jesus' name.
Maana hakuna mtu ambaye alimtafuta Mungu akabaki kama alivyo.
Because there is no man who searches for God and remains the same.
Hakuna mtu aliyemwendea Yesu akabaki kama alivyo.
There is no man searching for Jesus and remains the same.
Waliokutana na Yesu walibadilishwa, waliokuwa ni wagonjwa walipona, waliokuwa ni viwete walitembea, waliokuwa ni viziwi walisikia, waliokuwa masikini walitajirika, waliokufa walifufuliwa.
Those who met Jesus changed. Their disease going out. Who are walked, who are no ears heard. The poor got rich. Who resurrected.
Ni Yesu leo, maisha yako yatabadilika, afya yako itapona, magonjwa yatakuachia, mikosi itaondoka kwa jina la Yesu.
We believe in Jesus. Your life will change. Your health will be well. Curses will go away in Jesus' name.
Kama unaamini shauti sema amen.
If you believe, say amen.
Biblia inasema Mungu akasema, Sauli, Sauli, mbona unaniuzi?
The Bible says, God says, Saul, Saul, why are you giving me?
Biblia inasema akamwambia, nenda kwa Anania, nenda kwa Anania.
The Bible says, he told him, go to Ananias. Go to Ananias.
Na Anania naye Mungu akamwambia, kuna mtu anakuja Sauli, anakuja mtu mmoja anaitwa Sauli.
And God told Ananias, there is somebody coming called Saul. There's a man coming called Saul.
Anania alijua historia ya Sauli kwamba Sauli ni muuaji, kwa hiyo akakaa akiogopa.
Ananias knew the bad history of Saul. So he was afraid.
Lakini Bwana akamwambia, usimuite muuaji tena huyu, hiki ni chombo changu kiteule, nimemchagua Sauli aipeleke injili kwa mataifa.
But God told him not to kill the killer. He is my instrument. I have appointed him to bring my gospel to the Gentiles.
Nataka nikwambie mchana wa leo, nataka nikueleze mchana wa leo, Mungu anapoamua kubadilisha historia, hata ndugu zako watakushangaa, ndugu zako watakushangaa, hata wanaokufahamu watakushangaa.
I want to tell you today. I want to tell you today. If God wants to change history, even your neighbors will be surprised of you. Even those who know you will be surprised of you.
Waliomjua Sauli walimjua kama muuaji.
As a killer.
Tayari Mungu ameshamhamisha Kituo.
But God was shifted him from the post.
Nami niko mahali hapa kwa jina la Yesu aliye hai.
And I'm here in the name of Jesus.
Nasema lazima Bwana akuhamishe kituo kwa jina la Yesu.
God will change your place in Jesus' name.
Akuhamishe kituo cha magonjwa, akuhamishe kituo cha madeni, akuhamishe kituo cha magonjwa, akuhamishe kituo cha kudharauliwa, akuhamishe kituo cha kurogwarogwa.
He will change your place in Jesus' name. He will shift your place of tears. He will shift your place of diseases. He will shift your place of being sick.
Watakuona tena.
They will seek you and will not see you.
Kuna watakao kutafuta kwenye madeni watakuona, kuna wanaokutafuta kwenye magonjwa watakuona.
And God will not see you.
Bwana atakuwa amekuhamisha kwa jina la Yesu aliye hai.
They will not see you. God will shift you up in Jesus' name.
Sema amina, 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 amina.
Amen. Amen.
Sema amina kwa jina la Yesu.
Say amen in Jesus' name.
Naona watu wanahamishwa hapa, naona watu wanabadilishwa hapa.
There are people are getting shifted here. There are people getting changed. It is either you are here.
Historia ya kwenu inasoma vibaya ya kwamba hakuna aliyefanikiwa.
Your history is bad in your home. That nobody was successful in your house.
Huenda uko mahali hapa, historia ya kwenu inasoma ya kwamba kuna aliyeolewa, lakini niko mahali hapa, nimemleta Yesu Kristo, mfalme wa wafalme.
Maybe you are here. The history of your house, you say, there is my one got married. But I'm here. I bring Jesus before you, the King of Kings.
Yeye anafuta historia mbaya, leo anakuandikia historia mpya kwa jina la Yesu.
He is going to clear your history. He is going to write the new history for you.
Nasema historia mpya inaandikwa, historia mpya inaandikwa, historia mpya inaandikwa, historia mpya inaandikwa, historia mpya inaandikwa kwa jina la Yesu.
I say new history is written. A new history is written. A new history is written. A new history is written. I say amen in Jesus' name.
Mungu hahitaji muda mrefu, siku moja inatosha.
God wants to change your history. It doesn't require much time. Only one day.
Nasema siku moja inatosha.
Only one day is enough for him.
Nasema siku moja inatosha.
Only one day is enough for him.
Kuna wanaokucheka leo, au waangalie tu, waambie pole sana, kwa sababu nyakati zinakuja watakushangaa kwa jina la Yesu.
The one laughing at you, say to them, sorry for you. Because seasons are coming. They will be surprised of your God.
Watamshangaa Mungu naye mwabudu, watasema umekuwaje?
They will be surprised at what is for you.
Lakini nataka nikwambie, Mungu tunayemwabudu ni Mungu mwenye nguvu, uwezo, anayeinua watu kutoka mavumbini na kuwapandisha kwenye utukufu.
But I want to tell you, the God that we worship, he is able. He rises up from down, rises up to glory.
Nasema kama ni wewe, pokea kwa jina la Yesu.
If it's you, receive in Jesus' name.
Nasema kama ni wewe, pokea kwa jina la Yesu.
If it's you, receive in Jesus' name.
Pesa watakurudia kwa jina la Yesu.
If it's you, those who refuse you will come back to you.
Kataa kwa jina la Yesu, watakurudia kwa damu ya Yesu. Nasema Bwana anakubadilisha.
I say God is changing.
Badilisha.
I say God is changing you.
Nasema Bwana anakubadilisha.
I say God is changing you.
Nasema Bwana anakubadilisha.
I say God is changing you.
Nasema Bwana anakubadilisha.
God is changing in the name of Jesus.
Bwana anakubadilisha. Bwana anabadilisha.
God is changing you.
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 Anabadilisha maisha yako.
God is changing your life. God is changing your God is changing God is changing your house.
Yako. Anabadilisha kibali chako. Anabadilisha nyumba yako. Anabadilisha kiroho chako.
He's changing your He's changing your health.
Anabadilisha afya yako. Nasema badilishwa.
I shall be changed.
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 Ninakuambia siku ya leo, mikono yangu juu yako, Bwana atakwenda kukubadilisha.
I put my hands on you. God is going to change you.
Bwana atakwenda kukubadilisha.
God is going to change you.
Bwana atakwenda kukubadilisha.
God is going to change you.
Mafuta Bwana amenipaka wakati wa kubadilishwa. Umechekwa sana mama, umedharauliwa sana.
You have been laughed at you. You have been said a lot.
Ni wakati watu wa kunena habari zako, ni wakati wa watu kunena habari zako, ni wakati watu watakutafuta, ni wakati watu watanena habari zako kwa jina la Yesu aliye hai.
It's time for people to talk about you. It's time for people to talk about your news. It's time for people to search for you. It's time for people are going to talk about you in the name of Jesus. Hallelujah.
Nampenda Yesu, nampenda Yesu, nampenda Yesu.
I love Jesus. I love Jesus. I love Jesus.
Asingelikuwa Yesu hata tusingeonekana leo, lakini tumeonekana.
If not Jesus, we will not be here today. But by the power of God, by the power of God, you saw us in the bad way.
Kwa Bwana, kwa uwezo wa Bwana, kwa uwezo wa watu wana vibaya, lakini leo wanatuita, lakini leo wanatuheshimu.
But today they're calling us. Today are respecting us.
Historia ikifutwa utaheshimiwa kwa jina la Yesu.
When you change, you will be respected.
Nasema historia ikifutwa utaheshimiwa, utaheshimiwa.
I say when you are changed, you will be respected. You will be respected.
Yako ipo, ni swala la wakati tu, ni swala la wakati tu, ni swala la wakati tu.
You are respected there. It's a matter of time. It's a matter of time. So God is going to give you respect.
Hiyo dharau ataiondoa, hiyo aibu ataiondoa.
That thing will take away. The bad thing will take away.
Shetani amekuvika aibu, Yesu anakuvika heshima.
Satan has given you power. Jesus is giving you glory.
Shetani amekuvika magonjwa, Yesu anakuvika uzima.
Satan is giving you diseases. Jesus is giving you life.
Nasema uzima, nasema uzima, nasema uzima.
I see her. I see her. I say her.
Kama unanielewa sema amen.
Amen.
Nasikia upako, nasikia upako, upako wa kubadilisha historia, upako wa kubadilisha mambo.
I hear anointing. I feel anointing. Anointing to change life. That
Sauli anatoka kuwa muuaji, anakuwa ni mtumishi wa Bwana.
Saul came from being a killer and he became to be a man of God.
Na ndio maana usimkatie mtu tamaa.
That's you will
Bado unapumua, historia yako inabadilika.
As far as you breathe, your history must change.
Kama Yesu amekupa kuiona leo, maana yake ana mpango na wewe.
Jesus given you to see today. It means any plan for you.
Achana na ya jana, achana na ya juzi, angalia leo na kwenda mbele.
Leave the past. Leave the past. See today and forward.
Biblia inasema ya kwamba wana wa Israeli wakamlilia Musa, Musa akamlilia Mungu, Mungu akamwambia Musa, waambia watoto wasonge mbele, lazima tusonge mbele, hatutarudi nyuma, tunakwenda mbele kwa jina la Yesu.
The Bible says that people of Israel, they cried to Moses. Moses cried God. God told Moses, Moses, tell my children must go forward. We must go forward. We will not go back. We must go forward in Jesus' name.
Mbele kuna majibu, mbele kuna baraka, mbele kuna uzima, mbele kuna heshima.
Forward the answers. Forward the answers. There is life. There is respect.
Sahau yaliyopita, sahau yaliyopita, yaliyopita yanafadhaisha, yaangalie yajayo.
So was the past. The soul of the past. The things in the past. See of the future.
Nami nakupa macho rohoni, waangalie yajayo, yaangalie ya mbele yako, yaangalie ya mbele yako, yaangalie ya mbele yako.
See of the future. See which are future. See of the future. See of the future. You go forward.
Utashinda kwa jina la Yesu.
You will be victorious.
Hautakufa, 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 hautakufa.
You will not die. You will not die. You will not die. You will not die.
Hata kama unaumwa, nasema hautakufa.
You will not die.
Hata kama unaumwa, nasema hautakufa, hautakufa, hautakufa.
Even if you are sick, you will not die. You will not die. You will not die.
Lazima uishi, lazima uishi, lazima uishi, lazima uishi.
You must live. You must live. You must live. You must live.
Kuishi ni halali yako, kuishi ni haki halali yako, kuishi ni haki yako.
You live your You live.
Yesu akupe uhai, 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 Yesu akupe uhai.
Jesus give you life. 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 Jesus give you life.
Muulize mwenzako unaogopa nini?
Afraid of.
Muulize historia yako ni ipi?
What's your history?
Huyu dada anashuhudia, anasema baba kwao ndo wa kwanza kupanda ndege.
That in now,
Huyo ndiye Yesu tunayemheshimu.
that's a Jesus we respect.
Yeye anabadilisha historia, yeye anabadilisha historia.
He changes history. He changes history.
Hata mimi kwenye maisha yangu sikujua kama ipo siku nitakuja kupanda ndege.
Even I, even in my life, I don't know that I will climb a plane.
Kwa mara ya kwanza nilipanda naenda Nairobi.
When I came to plane, I went to Nairobi.
Yesu anabadilisha historia.
Jesus changed history.
Aliyebadilisha historia yangu ndiye huyu huyu ambaye nimekuletea mchana wa leo.
The one who changed my history is the one I'm bringing for you today.
Habadilisha historia ya maisha yako, habadilisha historia ya maisha yako, habadilisha historia ya maisha yako.
He's going to change your life. He's going to change your history. He's going to change your life.
Uwe wa kwanza kwenye familia kumiliki, uwe wa kwanza kwenye familia kufanya mambo makubwa, uwe wa kwanza kwenye familia, uwe wa kwanza kwenye familia kumiliki vitu, uwe wa kwanza kwenye familia kuleta heshima.
Be the first person to receive. Be the first person to receive. Be the first Be the first person Be the first one in the life.
Nasema kwa jina la Yesu, historia yako leo tunafuta historia mbaya, leo tunafuta historia mbaya zilizoandikwa kwenye familia yenu, zilizoandikwa kwenye familia yenu leo zinafutika.
To say in the name of Jesus. You are saved. I said today we erase that history. Today we erase that history. Listen your family. Listen your today I if there's no education, you be the first person
Kama hakuna msomi, wewe utakuwa msomi wa kwanza. Kama hakuna tajiri, wewe utakuwa tajiri wa mema.
I say anointing.
Natamka mafuta, natamka baraka, natamka nguvu, natamka uwezesho.
I say blessing. I say power. I say ability. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Ora neema ya ajabu, neema naomba ikunyanyue ulipo, ikunyanyue ulipo, ikunyanyue ulipo, ikunyanyue ulipo, ikuvushe, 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 ikuvushe.
The glory of I cry for the lifted. Lift it up. It will lift you up. It will lift you up. It will give you away. It will take you on the other side.
Kuna watu mliwekewa mipaka ya kwenu inasema ya kwamba hautavuka kwenye mpaka, na ndio lakini hamfanikiwi, na ndio maana unakwenda lakini hakuna aliyefika mbali.
That you are lifted. He said that you will not go. That's why you go, you will not prosper. That's why you are going. There's no person prosper.
Na kuombea kwa jina la Yesu, wewe uwe wa kwanza, wewe uwe wa kwanza, wewe uwe wa kwanza, wewe uwe wa kwanza.
I pray in the name of Jesus to be the first person. Be the first person. Be the first person. Be the first person.
Ninapoongea sasa hivi kuna watu wanabadilisha historia.
As I talk now, there are people that are getting changed.
Kama ni nguvu za giza zinaondoka, ondoka.
If the power of darkness are gone, if the demon, if witchcraft is gone away, in the mighty name of Jesus, maybe the power of darkness has changed your life.
Kama ni majini yanaondoka, kama ni ushirikina unaondoka. Ora baba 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 baba. Yawezekana nguvu za giza zimekubadilisha historia.
I command you.
Ninazikemea kwa jina la Yesu.
I denounce them in Jesus' name.
Ninazikemea kwa jina la Yesu.
I denounce them in Jesus' name.
Ninazikemea kwa jina la Yesu.
I denounce them in Jesus' name.
Ninaondoa roho za mikosi.
Those spirits of curses, those spirits of curses come away, which is hindering you to not be seen, which is hindering you that you not go forward.
Ninaondoa roho za mikosi. Ninaondoa roho zinazokuzuia ili usionekane, zinazokuzuia ili usiende.
Jesus, I'm ready.
Niko tayari kubadilishwa.
I'm ready to be changed.
Niko tayari kubadilishwa.
I'm ready to be changed.
Sema nafuta historia ya nyuma.
So I erase my history.
Nafuta historia mbaya ya maisha yangu.
I erase my bad history in my life.
Mwambie Yesu, nisaulishe mabaya.
Say, Jesus,
Nipe furaha.
give me happiness.
Nipe ukurasa mpya.
Write my new page.
Andika ukurasa mpya.
Write my new page.
Andika ukurasa mpya.
Write my new page.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Nyosha mikono watu hapa, nataka nifute Historia mbaya.
I want to arrest you
Kuna watu historia zao ni mbaya.
There are people who are
Kuna watu nyumbani kwao kuzalia nyumbani, historia zao ni za kutokuolewa. Ninaapisha kwa jina la Yesu, kila historia ninaita moto, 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 ninaita moto. Naifuta hiyo historia, naifuta hiyo historia, naifuta hiyo historia, naifuta hiyo historia. Historia ya umaskini, historia ya kutokueleweka, ninaifuta, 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 ninaifuta. Futika, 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 futika. Historia ambayo inafutika, historia ambayo inafutika, historia ambayo inafutika, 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 inafutika. Sema nafuta, futa, nafuta, nafuta kila historia mbaya, kila historia mbaya, anza kufuta hapo ulipo. Kata, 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 ikata historia mbaya, ifute historia mbaya, ifute historia mbaya, ifute historia mbaya, ifute historia mbaya, futa, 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 na Yesu, futa, futa, futa hayo magonjwa kwenye familia, futa hayo madeni, futa huo maskini, futa, futa, futa hiyo kichwa kisukari, futa hiyo historia. Unasema mimi naumwa migongo, unasema mimi nina ganzi, hiyo ni historia. Ifute kwa jina la Yesu, ifute kwa jina la Yesu, ifute kwa jina la Yesu, ifute, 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 ifute. Futa, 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 futa. Omba mwenyewe, omba mwenyewe, omba mwenyewe, omba mwenyewe. Historia yako inabadilishwa kwa upya. Historia yako inaandikwa upya, inahifadhiwa upya, inahifadhiwa upya, inahifadhiwa upya, inahifadhiwa upya, inahifadhiwa upya, inahifadhiwa upya, inahifadhi upya. Hiyo historia, hiyo historia, hiyo historia, hiyo naiandika upya. Waliandika historia yako ya kwamba utaishi miaka mingi, leo naandika. Waliandika historia yako ya kwamba utaachika, leo naandika historia yako ya kwamba utaachika. Waliandika historia yako ya kwamba utapona. Historia, historia inaandikwa upya, inaandikwa, inaandikwa upya, inaandikwa upya. Omba mama, omba mwenyewe, andika historia ya sahau yaliyopita, hayatakusaidia. Angalia yaliyo mbele.
In the mighty name of Jesus.
Zama kwenye uwepo, omba mwenyewe, omba mwenyewe, omba mwenyewe. Futa mabaya, yafute mabaya, yanaandika historia, yafute mabaya unayoyasikia, yanaandika historia. Jitamkie mema, jitamkie mema, jitamkie. Historia inaandikwa upya, historia inaandikwa upya, historia inaandikwa upya, historia inaandikwa upya, historia ya utasa inafutwa, historia ya utasa inafutwa. Huwezi kuzaa, naifuta hiyo historia, naifuta hiyo historia, naifuta, naifuta. Hiyo ni historia, inaifuta, inaifuta. Wamesema huwezi kujenga, huwezi kuwa na biashara, hiyo ni historia, ninaifuta, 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 naifuta. Historia mbaya inafutika, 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 inafutika. Huwezi kumiliki, ninaifuta, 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 ninaifuta.
Yesu anakusaidia.
Moto, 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 moto.
Yesu anakunabebwa. Unaguswa. Unaguswa.
By fire, by fire. Yesu. Kwa moto, kwa moto Yesu.
Yakata kata kata kata.
Kwa moto.
Rika baba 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 baba.
Kwa moto, kwa moto Yesu.
Rika baba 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 baba.
Kwa moto, kwa moto.
Rika baba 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 baba.
Kwa moto Yesu.
Pata hapo hapo ulipo.
Fire, fire.
Kama kuna chochote kimekuzuia, kama kuna chochote wanao, maandiko yanasomeka, maandishi yanasomeka ya kwamba wewe ni wa namna fulani.
You have been in the spirit that is it. The city that you are.
Hayo maandishi nayafuta.
I
Naona roho ya mauti inapigwa, roho ya mauti inatoka, roho ya mauti inatoka, roho ya mauti inatoka, roho ya mauti inatoka, roho ya mauti inatoka.
see the spirit of death is getting away. The spirit of death is getting away. Spirit of death. Spirit of death is getting away.
Taka, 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 moto.
Out, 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 out. Fire.
Andika historia ya kwamba utapata kazi ya upya kwa jina la Yesu.
I let you useful.
Naiandika historia upya kwa jina la Yesu.
I let you useful.
Naiandika historia upya kwa jina la Yesu.
I write a useful.
Lazima uondoke na kazi yako leo.
You must have a work today.
Jiungamanisha kwenye ulimwengu wa roho.
Connect yourself to the spirit.
Nasema kazi yako iko hapa.
I say your work is here.
Mke wako yuko hapa.
Your wife is here.
Biashara yako iko hapa.
Your business is here.
Mtaji wako uko hapa.
Your capital is here.
Uzima wako uko hapa.
Your life is here. Acceptance is here.
Unaondoka nacho.
You are going with it today.
Unaondoka nacho.
You are taking it today.
Unaondoka nacho.
You are going home with it today.
Unaondoka nacho.
You are taking it today.
Unaondoka nacho.
You are going with it today.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Omba, omba, omba.
Pray, pray, pray.
Unajisikia chukua sadaka yako jiungamanishe madhabahuni. Unajisikia chukua sadaka yako haraka. Jiungamanishe madhabahuni.
If you
Hebu piga magoti kusema na hiyo sadaka. Sema kupitia sadaka hii ninafuta historia mabaya. Chukua sadaka yako ndio piga ba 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 ba.
by fire, by fire, by fire, by fire.
Rika ba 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 ba. Rika ba ba, kimbia mbele.
Moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto Yesu.
Rika ba, sogea sogea sogea. Sogea. Rika ta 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 ta. Ra ba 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 ba. Wakijaa wanapiga chini. Wakijaa chini wanasimama wengine, piga magoti. Sema sema sema. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema na sadaka yako. Sema na sadaka yako.
Talk with the offering.
Riba ba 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 ba.
By fire, by fire, by fire.
Wapiga ba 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 ba. Wanaobaki wanapiga chini.
Kwa moto Yesu.
Ora ba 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 ba.
Kwa moto, kwa moto Yesu.
Rika ba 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 ba, pigeni kata.
Kwa moto Yesu.
Rika ta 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 ta.
Moto.
Ukiona wamejaa simama tu kwa miguu yako. Rika ba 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 ba.
Kwa moto Yesu.
Historia yako inabadilishwa.
Your history is changing.
Historia yako, historia yako, historia yako, historia yako, historia yako inabadilishwa, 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 inafutwa, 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 inafutwa.
Your history, your history, your history, your history, your history is getting changed. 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 It's getting it's getting it's getting it's getting
Sema na Bwana, sema na Yesu, sema na Yesu, sema naye, sema naye, hapo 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 hapo, sema naye, sema naye, sema naye, sema naye, sema naye, sema naye, sema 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 mbele za Bwana, sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu.
Talk with Jesus. Talk with Jesus. Talk with him. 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 Talk with Jesus. Talk with him. Talk with Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Semesha sadaka ulionayo, isemeshe hiyo sadaka.
Talk with the offering you have. In the name of Jesus.
Rababababababa. Rababababababa.
Ifutwe mzee wangu. Weka sadaka yako hapo chini. Weka madhabahuni. Ifutwe. Wengine mnasogea. Ifutwe. Ifutwe. Beba, peleka nyuma. Msaidie kubeba. Ifutwe. Ifutwe. Saidie. Ifutwe. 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 Kwa jina la Yesu. Ifutwe. Yesu. Ifutwe. Kwa jina la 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 Yesu. Inafutwa. Ifutwe. Kwa jina la Yesu. Inafutwa. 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 Ifutwe. Kwa jina la Yesu.
Ila wewe Bwana, mimi sina mwingine. Ila wewe Bwana,
Ifutwe. Toka. Kila kinachokuzuia, kila mwiba, ifutwe binti wa Yesu. Ifutwe kwa jina la Yesu. Historia mbaya ifutwe kwa jina la Yesu. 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 Ifutwe, iandikwe upya kwa jina la Yesu. Ifutwe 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 kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Sema Yesu.
say Jesus.
Inua mikono yako, sema Yesu.
Lift up your hands and say Jesus.
Ninaandika historia nzuri.
I write my history.
Naandika historia njema.
I write the news.
Naandika historia njema.
I write a good history.
Historia ya ushindi.
The history of victory.
Historia ya amani.
It's going to get in backward.
Historia inabadilika leo.
The history is going to change today.
Inabadilika leo.
It's changing today.
Inabadilika leo.
It's changing today.
Inabadilika leo.
It's changing today.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Shusha mikono yako. Kama uko mahali hapo hujamwamini Yesu, unataka uokoke, wachana masuala ya dunia.
If you are here and don't believe you want to
Simama kwa miguu yako. Simama nikuombee hapo hapo ulipo.
just up at your feet.
Unataka kumpa Yesu maisha, simama.
You want to give Jesus your life.
Simama, simama, usiogope.
Stand up, stand up.
Simama, mwaibishe shetani.
Stand up.
Simama, oh my God.
Stand up and stand up the devil.
Simama, simama.
Stand up, stand up.
Unataka umpe Yesu maisha.
If you want to give Jesus, come forward, come forward.
Sogea mbele nikuombee. Sogea mbele nikuombee.
Come forward that I pray for you.
Sogea mbele.
Come forward.
Kimbia mbele, ni Yesu anaokoa.
Jesus saves.
Yesu anaokoa, njoo mbele.
Jesus saves.
Simama hapo chini, simama chini hapo. Simama chini hapo, simama chini. Nyosha mikono.
Your hands.
Rikataka para. Sema wewe. Sema Bwana Yesu, naja mbele zako.
Jesus, I am before you.
Mimi ni mkosaji.
I am a sinner.
Naomba unisamehe.
Please forgive me.
Futa majina yangu kwenye kitabu cha wakosaji.
Erase my name in the book of sinners.
Andika majina yangu kwenye kitabu cha uzima.
Write my name in the book of life.
Kuanzia sasa namkataa shetani na kazi zake.
From now, I refuse Satan and his works.
Nimeokoka na kukubali Yesu.
I am saved and I accept Jesus.
Nitunze, nihifadhi kwa jina la Yesu.
Keep me and in the name of Jesus.
Funika macho nikuombee. Baba, asante kwa watu wao na wabariki katika jina la Yesu. Kila giza lina mamlaka, kila giza lina mamlaka. Bwana wasonge mbele, Yesu wasonge mbele, Yesu watetee, Yesu wapiganie kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Neema na ushindi, sema amen. Okay, shusha mikono. Mama umetoka wapi? Buza. Ndio Veron nani? Verenanda. Baba umetoka wapi? Na? Umetokea wapi? Zogwale. Ah, okay. Umetoka wapi? Chanika. Umetoka wapi? Wapi? Mabu? Mabwepande. Umetoka wapi dada? Kwa mkoa. Kwa mkoa wa Ubungo. Okay, huyo namfahamu. Huyo nafahamu. Mungu awabariki. Naomba Gideon chukua majina yao na namba zao ili tuzidi kuwasiliana. Nendeni mkae. Baada ya ibada naomba mumuone huyo. Yuko wapi? Muone huyo hapo. Ataandika majina. Huyo hapo. Umemwona? Baada usiondoke bila kuandika jina lako, nenda ukae. Tumpe Yesu makofi yetu. Lete huyo.
Kila mabaya, mabaya yote, fire, fire, mwachie kuanzia sasa, utoke na usirudi tena. Sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie.
Jesus help me.
Yesu nifungue.
Jesus heal me.
Yesu niponye. Yesu nionekanie. Historia ya mabaya haitonipata tena.
The Bible will not will
Haitonipata tena. Haitonipata tena.
not occur in my life.
Haitonipata tena.
Will not occur in my life.
Kwa jina la Yesu naondoka na upako wa ushindi, wa neema, wa baraka, wa baraka, wa baraka, wa baraka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. I go with anointing, with victory, by grace, by blessing, by blessing. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Mabaya hayatonitesa tena, hayatonitesa tena, kwa jina la Yesu.
Will not will not torment me. In the name of Jesus.
Funguka, funguka. Okay. Bwana asifiwe. Tarehe 28 wangapi mtakuwepo? Usiku wa miujiza, tuone mikono. Yaani mimi nataka wote muwepo hapa, asikose mtu. Saa 3 tunaanza.
Amen.
Hello, sifa moto utawaka. Tutaleta na magitaa hapa. Tutakuwa na solo na rhythm na nini, tutapiga sana. Bwana asifiwe sana. Nataka nikubariki sasa, alafu nataka niwekee kila mtu mkono. Hello, kila mtu namwekea mkono. Wangapi mmechukua namba za kuniona? Tuone. Zilikuwa namba ngapi? 17. Leo nasikitika kuambia hamtaniona. Iko na dharura kidogo. Saa 9 kamili natakiwa niwe Ubungo pale. 9 hapa.